Asante sana Barnaba Classic Band, tafadhali msiondoke. Naomba tafadhali tusimame, mgeni rasmi tayari amekwisha anza kuingia katika ukumbi huu. Wakati huo Barnaba Classic Band, tafadhali endelea kutumbuiza mgeni rasmi akiingia.
Daima upendo. Tega sikio kwa makini nikueleze, hakuna tamu penzi kama la milele. Muda unaenda mwenzenu, ninagundua. Tega sikio kwa makini nikueleze, hakuna tamu penzi kama la milele. Muda unaenda mwenzenu.
Ya kwanza nyewe wenyewe mmekuwa mashahidi, mmeona jinsi ambavyo watu wengi sana wameshiriki na mimi nawapongeza sana wakuu wa vyuo, walimu na wanafunzi ambao wameshiriki. Tumefurahi kwamba tumeanza vizuri na tunamshukuru sana Mheshimiwa Pauline Gekul, naibu waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye alikuwa mgeni wetu rasmi leo akimwakilisha waziri wetu Bwana Innocent Bashungwa. Na tumefurahi kusema kweli, tumepata watu wengi wamekuja kushuhudia. Kwa hiyo inaonekana ni jambo ambalo huenda tulipaswa tuwe tumelianza mapema, lakini mandhari tumeanza, mwakani tutalifanya liwe bora zaidi. Tutashirikisha wanafunzi wengi zaidi, tutatafuta wadhamini, zawadi zitakuwa labda kubwa zaidi. Na leo tumeanza, ni washindi wa kwanza tu walipata zawadi kama kompyuta, lakini huko tunakokwenda huenda hata washindi wa pili watapata kitu fulani kikubwa zaidi kuliko leo, na watatu.
Ni muumini mkubwa kwa vijana kushiriki katika hii vipaji. Unawaambia nini vijana hasa kujituma hasa wanapokuwa kwenye field na maeneo mengine na hata vyombo vya habari kuwapokea hasa vijana wanapoenda field?
Kitu kimoja niseme ni kwamba katika dunia ya leo watu wanadhani tunaishi dunia ile iliyopita ile, kwamba unamaliza unapata ajira ni automatic tu. Hapana. Sasa hivi ukimaliza, leo hii wapo vijana wengi wanatembea na makaratasi hata miaka mitatu minne wanatafuta kazi, na wamemaliza wana degree, lakini kuna vijana ambao wanaajiriwa wakiwa bado chuo. Na hiyo ndio sisi tunataka kuencourage kwamba watu waone unaweza ukawa na manufaa ukiwa bado chuo na ukamaliza, wewe ndio unatafutwa wala hautafuti kazi, na kwamba yote haya yanapatikana kutokana na bidii na juhudi binafsi. Kwa hiyo mimi nawapa moyo wanafunzi, nimefundisha chuo kwa muda mrefu uandishi wa habari, na tunawapa moyo na naamini tutaendelea kufanya ubunifu zaidi kuhakikisha kwamba tunakuwa nao. Lakini la mwisho, kama ulivyosema, TBC nafikiri ni moja ya vyombo vya habari vinaongoza kwa Kutoa fursa nyingi kwa vijana wa vyuo mbalimbali kuja kujifunza kwa vitendo au kwa mazoezi. Kwa hiyo tunawakaribisha, lakini sisi tunakaribisha wale ambao tunaona wana nidhamu, wanajituma, wana ubunifu, na wapo wengine ambao walikuja kama kuja field, lakini baada ya muda kutokana na walivyofanya vizuri wakajikuta wameishia kupata ajira, na wapo hapa. Ya, asante sana.
Rai yangu kwao wajitahidi kuzingatia masomo, lakini pia wafanye practical kama ambavyo wameshauriwa siku ya leo, na mwisho wa siku watafanya vizuri. Kwa hiyo waendelee kushiriki pia mashindano mbalimbali ili kunoa na kuongeza ujuzi zaidi katika kazi zao. Kwa hiyo waendelee kushindana, watashinda pia siku nyingine.
Shukrani sana mheshimiwa.
Asante.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.